Habari yako mtazamaji, karibu tena kwenye channel yetu ya FYIP Marketing, na leo tuna taarifa muhimu sana kwa kila content creator hapa YouTube, hasa kama unatumia AI kutengeneza maudhui yako. YouTube imetangaza kuwa itaanza kusimamisha monetisation kwa baadhi ya video zilizotengenezwa kwa kutumia AI au akili mnemba. Na sio kwamba AI imepiga marufuku, sio kwamba YouTube imepiga marufuku kwa video za AI zote, la hasha, ila kuna sheria mpya kali. Sasa video zako za AI zinaweza kuendelea kupata mapato au unaweza kuendelea kulipwa kupitia video zako za AI kama tu unatumia AI kusaidia tu, sio kuchukua kazi yote. Ina maana hapa kama AI inakuwa na save baadhi ya kazi ila sio majukumu yote. Ina maana video yako isiwe automatic, yani kila kitu kimetengenezwa na AI, hapo unaweza ukalipwa. Kuna mchango wa kibinadamu kama sauti yako, uhariri wa kipekee au maelezo muhimu. Uweke disclose au uwaambie watazamaji kuwa unatumia AI. Ina maana hapa kuna vipengele vitatu ili content zako za AI ziweze kuendelea kulipwa. Cha kwanza, huwa unatumia AI kusaidia tu. Cha pili, kuwe kuna mchango wa binadamu kama sauti yako au editing na maelezo muhimu. Cha tatu, ueleze watu kwamba unatumia AI. Kama utazingatia vitu hivi, basi content zako za AI zinaweza kuendelea kulipwa. Lakini ukiweka video ambayo ni ya AI tupu, yaani imetengenezwa moja kwa moja bila mchango wowote wa kibinadamu, kuna uwezekano mkubwa wa YouTube ikakunyima monetisation. Pia kama umetengeneza sauti au sura ya mtu mwingine kwa kutumia AI bila ruhusa, unaweza kupigwa marufuku kabisa kwenye program ya mapato au YPP au YouTube Program Partnership, si ndio hivyo yasa. Kwa hiyo mfano mwepesi ni kwamba kwa mfano kama una channel ya hadithi na unatumia AI kutengeneza picha au video, ni vyema kuongeza sauti yako ukisimulia au kuchanganya na tafsiri zako, hivi YouTube itaona kwamba bado unatumia ubunifu wa kibinadamu. Ina maana kama una channel ya simulizi, unaweza ukatengeneza video kweli zikawa zinaonekana za AI, yale matukio, zile scenes, lakini pia uhakikishe kwamba sauti ambayo inasimulia iwe ni ya kwako, ina maana ya kibinadamu, kwa sababu AI wana na YouTube wana robot ambayo inaweza kujua kwamba hii sauti imetengenezwa na AI na hii ni binadamu kabisa. Na YouTube wanataka uwe mbunifu kwa kila kitu, ufanye kazi kwa kufanya creative na akili yako, usitegemee mambo masuala ya AI. Na hitimisho ni kwamba kwa hivyo ndugu zangu, tusibweteke na AI, tubaki wabunifu, tuboreshe maudhui yetu na tuhakikishe tunaweka taarifa matumizi ya AI pale inapobidi. Usisahau subscribe, like na kushare video hii ili wengine wajue kuhusu hii update. Pia kama unahitaji msaada zaidi au kama una maswali zaidi unaweza kuweka comment hapo tukakwambia zaidi kuhusiana na hii update mpya.